Wa 31.
Aha.
Matthew 6 from verse 31.
Msisumbuke basi mkisema, yes, mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Msisumbuke basi. Anasema msisumbuke basi. Eh? Mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana yote bado hujanipatia point yenyewe hapo.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni sawa, naenda kuisoma.
Yes.
Mataifa wanafanya nini? Hiyo ni, lakini nazungumzia kesho.
Yanaitafuta. Yes. Okay. 33.
Ndio.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote yatatendwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Ndio. Kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Yes.
Sasa hapo kuna mlokole anaacha kufanya kazi, anaamua kukaa ndani, tusijisumbukie kesho.
Now there is a single man job. Say we should not worry for tomorrow.
Nitakupa tafsiri sahihi.
I'll give you the right interpretation.
Na itokea wengine walitaka kufa na njaa huko nyuma.
And others were about to die with hunger.
Amesoma hilo andiko, anasema mtakaa kama ndege ndani.
They read that scripture, say that will stay like bird inside.
Wewe ndege uliwahi kuona anakaa ndani?
Have you ever seen birds staying inside?
Yesu anasema angalieni ndege wa angani.
Say, behold the bird
Yes.
Lakini umemwona ndege anakaa ndani?
of the air. But have you ever seen the bird?
Anatoka.
They go out.
Anapozungumza ndege hawasumbuki kwa habari ya kesho, maana yake wakifika usiku wana relax,
When he speaks about the bird, they are not bothered about tomorrow. It means when it reaches at night, they relax.
hawana pressure ya kesho.
They don't have pressure of tomorrow.
Mungu anachohangaika hapo, Mungu anachoongelea hapo sio ufanyaji kazi wa mikono, ni ufanyaji kazi wa moyo.
What God is saying there is not working of your hand. It's the working of your heart.
Moyo una tabia ya kwenda kesho na kuanza kuhangaika kabla hujaifikia.
The heart having the behavior of going tomorrow and begin to bother itself why you did not reach it yet.
Kinachoua watu wengi ni mioyo yao, sio macho yao, sio akili zao, ni mioyo yao.
What kills many is their heart, not their eyes, not their mind. Is their heart.
Unapofika mahali moyo unajua pana hatari, huwa moyo una tabia ya kwenda kabla hujaenda na ukafa kabla hujafa.
When you reach a place, the heart knows that there is danger. The heart have the behavior of going before it goes and die before it's dead.
Moyo una tabia ya kupata ugonjwa kabla hujapata na ukaumwa.
The heart have the behavior of getting a disease before you get it